Ambacho Mungu amenisemesha katikati ya haya maombi. Katikati ya haya maombi, katikati yetu tuna wageni. Tuna wageni. Na Pastor Mary, karibu, tunakupenda. Tunakupenda. Kuna protocol Evelyn, tumemuona pale, karibu, tunakupenda. Unaweza ukasogea. Tunakupenda. Karibu. Karibu. Naomba mkamlete protocol bwana. Watenda kazi mpo, mleteni protocol bwana. Wow. Wow. Ongeza tena makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Leo protocol haji peke yake, ana mgeni. Wow. Ongeza basi, kama una wivu utapiga makofi. Kama una wivu utaona makofi. Kama una wivu hautapiga makofi. Haya basi. Naomba familia ya Peter naiomba mahali hapa. Wow. Mungu amewapa zawadi. Mungu amewapa zawadi. Naomba familia ya Peter. Wow. Hongera. Wow. Ongeza tena makofi. Hii ni familia. Wow. Ongeza tena makofi. Familia nimeona na mama. Au sio mama? Eh? Sio. Mama yuko wapi? Nini? Mama kutoka Singida, karibu bwana. Karibu mama, karibu. Na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Amen. Karibu. Mama, beba. Beba. Beba zawadi yako. Tumeona mgeni. Namkumbuka Peter alikuwa njoo sogea, mama sogea. Hebu geukia kanisa. Wakati wanafunga ndoa, haleluya. Wakati wanafunga ndoa walikuwa hivi. Nyanyueni basi, shikaneni basi, nyanyua juu basi. Haleluya. Wakati wanafunga ndoa walikuwa wawili, lakini naona katikati yetu kuna mtu wa tatu. Hebu amshike mtu wa tatu tumuone. Hebu mshikeni mtu wa tatu. Wow. Haleluya. Sema haya ndio matunda. Haleluya. Sasa tumepata matunda ya mtoto. Ni mtoto gani? Hebu ongea mama.
Wa kiume.
Haleluya. Mama nisikia amina kubwa. Peter, umepata mtoto gani?
Wa kiume.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kwenye harusi yao tumekula nyama wiki nzima. Haleluya. Sasa huyu mtakula nyama wiki nzima, mbuzi wiki nzima. Haya, geukeni, naomba wazee wa kanisa tumweke wakfu. Karibuni tumweke wakfu mtoto amekuja madhabahuni. Hebu geuka mahali hapa. Haya, geukeni. Yes, mama mshike sasa mtoto. Haleluya. Naomba wazee wa kanisa. Okay. Njoo basi. Tunamweka mtoto wakfu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Watoto wadogo hatuwabatizi, watoto wadogo tunawaweka wakfu. Amina. Hatubatizi watoto wadogo, akishakuwa ndo sasa tutakwenda kumbatiza, na leo tuna watu tunawabatiza kwa maana wameshakuwa na maamuzi. Amina.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni nabii.
Amina.
Sema nabii.
Nabii.
Nabii kama amekuja madhabahuni, acha awe nani? Nabii. Haleluya. Sasa huyu ni nabii Danieli. Kama mashekete. Baba, katika jina la Yesu, tazama tunamleta Danieli mikononi mwako. Tunajua nguvu ya Danieli, alikuwa ni nabii, tena alikuwa ni mwombaji mkubwa. Baba, tunamleta mtoto huyu, tunamweka wakfu leo kwenye madhabahu yako. Tazama, Evelyn pamoja na Peter walikuja peke yao, lakini kwa ajili ya kuendelea kuchuchumilia kwenye madhabahu, Baba, ukawapa mtoto wa kiume ambaye anaitwa Danieli, na yeye ni mtumishi wa Mungu. Baba, ninamweka wakfu leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mtoto huyu akakue kwa maongezeko, akawe mtoto mkubwa, akaonekane, akainuliwe, akawe juu zaidi katika jina la Yesu. Ninajua Baba amekuja na baraka za kitume, amekuja na baraka za kinabii, na mimi natamka kama nabii, akazae matunda akaongezeke katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nimemweka wakfu.
Kosakara. Asante Bwana. Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Na mimi nambariki mtoto huyu, namweka mikononi mwako, nguvu zako zikamlinde, zikamtunze, mtoto akakuwa akaongezeka, akawa na nguvu kubwa za kimungu. Baba, na mimi namweka wakfu leo, mtoto huyu hakuna atakayemwonea, ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa madhabahu. Baba, ninamweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na kanisa lote liseme amen. Shikie Pastor Esther.
Haleluya, haleluya. Oh, Marko 13.
Baba, katika jina la Yesu, tazama nisogea maji. Baba, katika jina la Yesu, tazama ninamweka mama yake wakfu, ninamfunika kwa utukufu wa Mungu. Neema ya Mungu ikamlinde, uwezo wa Mungu ukamlinde, kibali cha Mungu kikamlinde, heshima ya kimungu ikamlinde, mafuta mabichi katika jina la Yesu. Oh Mungu wangu na Baba yangu, asiwepo mtu yeyote wa kumgusa, asiwepo mtu yeyote wa kumnenea mabaya. Na kataa mabaya kwake, na kataa ila chuki, ubinafsi, nguvu zote za giza hazitaenea juu yake katika jina la Yesu. Namweka wakfu leo, namfunika kwa utukufu wa Mungu, kwa maana Bwana katika Zaburi 89 mstari wa 20, nimemwona mtumishi wangu umempaka mafuta mabichi, na mimi namweka mikononi mwako, ukamlinde baba huyu, akawe na nguvu ya kumtunza huyu mtoto, akawe na nguvu ya kumtunza mama yake katika jina la Yesu. Mafuta mabichi, tazama na mama hao Baba, namweka wakfu, namfunika kwa utukufu wa Mungu, neema ya Mungu ikawatamie, nguvu ya Mungu
Mafuta mabichi yakawatamie.